بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia kafaratul majlis, ambao ndio sehemu ya mwisho katika upande wa amalu al-yawmi wal-layla kama alivyoziorodhesha adhkar Sheikh hafidhahullah. Na sisi katika kitabu chake hiki tumekusudia kusoma amalu al-yawm wal-layla bas. Kwa biidhnillah ta'ala uende kawa leo ndio kikao chetu cha mwisho. Sallallahu at-tawfiq was-sadad. Tulianza katika kikao kilichopita sehemu ya kwanza ambao ni dhikr subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kisha akasema Sheikh hafidhahullah, wa min ad-da'awat al-'azimati التي كان يختم بها رسول الله صلى الله عليه وسلم كثيرا من مجالسه, katika dua adhimu ambazo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihitimisha na dua kama hizi vikao vyake. ما رواه الترمذي وغيره من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال، حديث لبكيوا na الإمام الترمذي na wengineo katika ulama ulhadith kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma قال قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الدعوات لأصحابه. Ni uchache mno, bimaana alikuwa akikithirisha. Ni uchache mno kuwa Mtume sallama alikuwa akisimama kutoka katika mkao wake mpaka aombe hizi dua kuwaombea masahaba wake. Kwa hiyo hii ni katika sunna kwa kweli, na tuliwahi kuzungumza huko nyuma, ni katika sunna mahjura ambayo imegurwa na wengi katika watu. Kwa hiyo hitaji kuhuishwa sunna kama hii, mpaka imefikia wakati mtu akiomba dua, kama kwa mfano baada ya darasa, watu waweza kufikiria hili jambo ni geni, ni jipya. Na hapa sizungumzii ahlul bid'ah, na kusudia baina ya ahlus sunna, sababu ahlul bid'ah wao kuongeza kwa chochote, lakini ahlus sunna huwa wanatakhawuf katika kuongeza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo halipo. Kwa hivyo wakiona jambo kama hilo wakaona ni geni kwao, lakini hii ni sunna yatakikana ihuishwe. Mtume sallama sana alikuwa akiomba hii dua, Allahumma qsim lana min khashyatika ma yahulu bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وهي دعوة جامعة لأبواب الخير والسعادة في الدنيا والآخرة، كما زليف دعاء Za Mtume sallallahu alaihi wasallam waweza kuona ni matamshi machache, lakini ndani yake yamekusanya saada na kufaulu fi dunya wal akhirah. Kama kwa mfano mtu katika mwezi wa Ramadhani anapohisi kuwa ule usiku unaopitia katika al-ashr al-awakhir ni Lailatul Qadr, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandisha dua sahali sana. Hakutupa kitabu kizima cha kusoma. Alivyoulizwa na Aisha radhiallahu anha, nikihisi kuwa leo ndio usiku huo niseme nini? Akamfundisha kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bas, mtu aweza kuona maneno mafupi sana, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, lakini wallahi hii dua Allah akikukubalia wewe umefaulu fi dunya wal akhirah. Hii dua wewe waiona fupi hivi, manake hakuna kinachopendeza mbele ya Allah kama ilivyothubutu katika hadithi sahih min an tasalahu al-afia. Na afya maana yake ni kuwa Allah akusalimishe wewe na kila shari fi dunya wal akhirah, na akupe kila khairi fi dunya wal akhirah. Katika maneno machache, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah, ala almunasaba hii sababu tusoma kitabu chake nimekumbuka aeleza katika mojawapo wa durusi zake kuwa wakati mmoja katika mwezi wa Ramadhani alikwenda katika mahata ya benzini, petrol station, yajaza gari yake mafuta. Akipita akakuta vijana usiku katika ashul awakhir wamewasha nyimbo kwa sauti ya juu sana, goma bu bu, Saudia. Sheikh akatoka kwenye gari yake asema kaenda. Na mara nyingi vijana wakiona mtu yani sura yake yaonyesha ni multazim na dini, wengine hufanya istihza, hawakimbii kama wanavyosema watakukimbia. Hawakimbia, wakimbia kuogopea nini? Hakuogopi wewe. Akasema nikawasalimia, asalamu alaykum salam. Wale vijana wakaona haya na wakapunguza sauti. Sasa mimi naomba kitu kimoja tu, karirini sana kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Ikaririni dua sana mkiwa hata kama mko katika hali yenu kama hii, lakini msisahau hii dua, msisahau. Asema baada ya muda alikuja kijana mashallah multahi nisfu saq nini, kumsalimia Sheikh. Akamuuliza, wanikumbuka mimi? Sheikh nitakumbuka vipi tukio ambalo nilikuwa njiani tu. Asema mimi ni mmoja katika wale vijana walikuwa kwenye gari, wewe ukaja ukasema ombeni hii dua, na wallahi imekuwa ni sababu ya mimi kuwa hivi. Siku moja tu. Yani huwezi kujua wewe Allah akikutakabalia ile dua wakati Mtume sallam akufundisha nini, hakuna dua kama za Mtume sallam. Sababu dua za Mtume sallam ndani yake zina khairi nyingi sana. Zile alfadh ni maasuma, hazina makosa ndani yake. Waweza kumwona mtu yutufu katika al-Kaaba, wallahi wana mambo watu wapata tabu sana. Amepewa kitabu huku akaambiwa hiki ndio cha tawafu, eti dua ya tofa ya kwanza, dua ya mzunguko wa pili. Utaanguka wewe, kuna zahma, watu na msongamano, wewe umekaa na kitabu. Aona asipoisoma ile basi tawafu yake haikupita. Na mara nyingi lilafanyika kwa kina mama maskini. Basi ngoja nikakuletee kile kitabu changu, mimi nilikwenda huko. Basi na akiona alikwenda huko, aona yeye ndio yajua dini yote. Kwa chukue kitabu na Safa wal Marwa hiki hapa kingine, jamaa kaokota okota huko. Kwani sisi tumfundishwa vipi? Ibada sahali watu wakazifanya ni nzito. Ndio kuona watu wengine haendi umra wala haji kwa sababu aiogopa. Aogopa. Aogopa kwa mimi nitakwenda kule nitaanzaje? Na akiwa yuenda sasa atatafuta kila namna apate information yeye.
Kwa hivyo information itakarawahu jirani, majirani wao wamletea yeye. La, shikamana na adhiya na adhkar alizokufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moyo wako utapata utulivu sana. Hakuna siku utamuuliza mtu hii dua yafaa kuiomba hii, kwa sababu ni ya Mtume alayhi salatu wasallam. Lakini ukienda ukinunua vijitabu vyako vile vya kwambia jitibu na majina 99 ya Allah, kisha uandikiwa pale kama macho yako ya kuuma sema ya basir mara sijui 1000, huku washika kidole cha gumba wagusagusa macho, waweza kumuona mtu kama amefyetuka ankamali, ya basir ya basir, piga piga macho, ya basir ya nani baba, sema naambiwa hii ni dawa ndio utawacha kuvaa miwani eh? Hafanyi. Ukimaliza ujikuta yule yule. Nani aliyekuambia kuna adhkari hizi? Nani aliyekufundisha kuna dua hizi? Jamani, mukazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hayako. Unaona? Sasa hapa mwisho utakuja kuuliza, je, hii yafaa? Sasa badala ya kufikia mahali mpaka uulize je, hii yafaa, si rayah nafsak, tuliza roho yako, chukua ya Mtume sallam basi. Alhamdulillah, siku hizi viko vitabu vya watu ambao ni waaminifu walioandika. Tena hii pia uchunge, haswa vitabu vinavyouzwa katika makatib za makhurafi, chungeni. Unaweza kuambiwa dua, kumbe ndio enda kuwa mchawi wewe. Ukisoma soma hivi kumbe ndio uenda kuwa mchawi. Ni muona mzaha kule Hadhramut Tarim. Kuna siku nimekwenda maktaba ya ikhwa salafiyin kununua vitabu. Wale jamaa najuana nao pale. Anionyesha kitabu amempokonya mmoja mwanafunzi wa Dar Safta. Ita Dar Mustafa ile. Dar Safta basi. Ankuja nacho ile kitabu, maskini Muindonesia. Asema nikilete kitabu, asema nimpigie kopi ni dua. Akifungua ndani maneno ya sihr na shirk na kufuru yaliyokuwa pale ndani ya kuomba majini na mashetani. Hasa mambo gani haya? Akamwambia hii wacha. Akampatia Hisnul Muslim wa nini kadhaa, akamshika hizi na wagawanyie na wenzako kule bure, shika kawagawanyie na wenzako, kitabu kitakupoteza. Kwa hakuna haja wewe uende ukatafute vitabu vya fulani la fulani la. Chukua adhkar zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam, tumia bas, roho yako baridi. Nani anasema maneno? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Na kila siku turejelea hapa kuwa hakuna mahali pahitaji dhikri isipokuwa Mtume sallam ankutajia ufanye vipi dhikri yake, mpaka kuingia chooni, kuingia msikitini kutoka, kuingia nyumbani kwako kutoka. Hakuna mahali utasema kwa Mtume sana hakunifundisha kulala, soma adhkari hizi, ukiamka sema hivi, ukiwa katika hali hii sema hivi, ukiwa na wasiwasi sema hivi. Tunataka nini? Asubuhi utaleta adhkari hizi, jioni utaleta adhkari hizi. Hakuna sehemu isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Sasa hii dua hii leo tuisoma hapa ni dua ambayo imekusanya milango ya khairi yote na saada fi dunya wal akhirah. Sheikh hafidhahullah ataieleza maana yake dua hapa. Sema wa qawluhu Allahumma aqsim lana min khashyatika ma yahulu bainana wa baina ma'asik, ay ij'al lana haddan wa nasiban min khashyatika, tujalie sisi nasibu katika kukuogopa wewe. Wa hiya al-khawfu al-maqrun bit-ta'zim lillahi wa ma'rifatihi subhanahu. Na khashya ni hofu, lakini neno khashya na khauf kuna tofauti. Tofauti iko wapi? Asema hii khashya ni khauf ambao ndani yake muna kumaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ndio khashya. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akusema innama yakhafu katika kuzungumzia wanaovyosema innama yakhsha Allah, akasema inna, hakusema innama yakhafu Allah, akasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama.
Kwa nini ametumia innama yakhsha Allah? Kwa sababu wanaovioni wamuogopa Allah kwa kumtambua na kumadhimisha. Yawezekana mtu akamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hajamtambua kisawasawa ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hawa wana hofu ya ilmu, na ile hofu ya ilmu yaitwa nini? Khashya. Ni Allah akasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kwa hiyo wewe wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe hii khashya, bimaana uwe wamhofu Allah ukiwa wamtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ij'al lana hadhan wa nasiban min khashyatika ma yakunu hajizan lana wa mani'an min alwuqu'i fi alma'asi wadh-dhunubi wal-atham. Entupe nasibu yetu ya kukuogopa wewe kiasi ambacho kitakuwa ni kizuizi kwetu sisi kutuzuia kutokamana na kuangukia katika maasi na madhambi. Kwa sababu anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, anayemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala atajiepusha na maasi. وهذا فيه دلالة على أن خشية الله أعظم رادع وحاجز للإنسان عن الوقوع في الذنوب. نهيني دليلي ya kuwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio kizuizi kikubwa, ndio kinachomkataza zaidi mwanadamu kutokamana na kuingia katika nini? Madhambi. Na ndio maana aweza kumwona mtu akiwa afanya uovu na dhulma, watu sema yule hapi Allah yule, sababu lau kama angelikuwa yumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ingemzuia ile hofu kutokamana na kufanya nini? Kufanya yale madhambi anayofanya. Wallahu yaqulu innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika si vingine wale wanaomcha na kumuogopa Allah kikweli ni wanaovioni, kwa sababu wamuogopa Allah kwa kumjua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana mara nyingi husema kuwa watu wakizungumzia asbab katika mujtamaa kuwa vijana wamekuwa hivi, wamekuwa, utaona sababu ya kwanza ya vijana kuwa wamekuwa watumie uraibu wafanye, sababu ya kwanza sema hawana nini? Hawana kazi. Si unafahamu? Sasa mimi huwauliza, kama hana kazi apata wapi pesa za mogokao? Hana kazi ya kufanya, hana kazi yeye, apata wapi pesa za kununua madude yale ambayo yatamdhuru katika afya yake na maisha yake? Hana kazi. Yaani kwa kuwa wewe huna kazi ndio uende ukafanye vituko vile. Wallahi ukichunguza makini, siri kubwa iko kuwa watu hawamtambui nani Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama mtu atamtambua Allah, ana kazi hana kazi, ana hili ana lile, ajua kuna yule aliyeniwekea mikakati ya kuishi katika ulimwengu, sina nafasi ya kwenda kinyume na hivyo, atanyoka. Na hakuna kinachomnyosha mwanadamu kama kuisoma tauhid. Kuisoma tauhid akamjua Allah nani. Basi akishamjua mwanadamu Allah nani subhanahu wa ta'ala, mambo yake yote atanyoka. Na ndiyo maana mitume wa Allah walipotumiliza, jambo la kwanza waliokuwa wakilialij, wakilitibu na kulizungumzia nini? Ni tauhid. Kwa nini? Kuna siri. Zile nyoyo zikishamtambua Allah na kumpokesha katika ibada, basi mengine yote yanayokuja itakuwa ni sahali kuyakubali, sahali sana. Na ndiyo maana katika asri ya Makka hakukuamrishwa zaka, hakukuamrishwa haji, saumu, sala ikaamrishwa mwisho kabla ya nini? Kabla ya hijra. Lakini walivyokuja Madina washajengwa kisawasawa, nyoyo zao za kubali. Ndio pale iliposhuka aya innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fi al-khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah. Allah sema fahal antum muntahun, mkoma bwana nyinyi mtakoma kufanya hivyo. Wajua hii aya yashuka Kuna masahaba wengine walikuwa katika kikao wanwa pombe, sababu haijakuwa haramu, si haramu. Waambiwa aya imeshuka ishaharamisha, pale pale kwenye kile kile kikao pombe ikamwagwa, huku wasema intahaina intahaina, tosha, tushakomeka, hatuendelei zaidi hapa. Pombe zikamwaguliwa mbali, kwisha, kwa sababu zile nyoyo zishajengwa, ziko tayari kukubali chochote. Sasa wewe walingania katika tauhid, waonekana do yule muharibifu kweli kweli, yule apenda fitna kweli kweli, mara wa shirki, mara tauhid, mara sunna, mara bid'a, keti kumbe hawajui watibiwa nyoyo. Na ndio maana utaona hawa ambao hawajishughulishi na dawa ya tauhid hubadiliki. Mimi nakwambia hubadiliki, kana wao miaka nenda miaka rudi, wewe yule yule tu, uko vile vile tu, hubadiliki. Sasa hii khashia ni sababu ya mja kujiweka mbali na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullama izdadat ma'rifatu al-'abdi billahi izdada khashyatan lillah wa iqbalan ala ta'ati wa bu'dan an ma'siyati. Kila mja maarifa yake yakizidi katika kumtambua Allah, azidi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea katika kumtii na kujiweka mbali na maasi, mbali kabisa na maasi, sababu ana hofu, amcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, ay wayassir li min ta'atika ma yakunu sababan linaili ridhaka wa bulughi jannatika allati a'adadtaha li'ibadika almuttaqin. Nifanyie wepesi katika taa, kukutii wewe, kiasi ambacho kitakuwa ni sababu ya kupata radhi zako na kufika katika pepo yako uliowaandalia waja wako wenye kukucha, waja wako wale ambao ni almuttaqin, wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, waja wema. Sababu pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala haingii mja mpaka atakaporidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atakaporehemewa na Allah, wala si kwa amali yake. Lakini Allah akajalia hizi a'mal ni sababu za kupata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hiyo rehma ndio ikuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuingia peponi kuhitaji amal, kwa hivyo muomba Allah akufanyie wepesi zile amali, kwa sababu lau kama si taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kufanya chochote. Wewe mwanadamu ishi ujue kuwa wewe waenda na taufiki na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah subhanahu wa ta'ala asingetaka mazaka minkum min ahadin abada, asingetakasika yote katika nyinyi kabisa. Kwa usijione kuwa wewe ni mwerevu umefuata uongofu. Si uwerevu, kuna waerevu kuliko wewe na wamepotea. Na mara nyingine waambia watu watoka Kenya waenda mpaka India kwa ajili ya kutibiwa na daktari ambaye ama degree sijui mangapi, lakini akimuona ng'ombe amsujudia. Ng'ombe, wallahi ng'ombe. Na ule mwili wa mwanadamu anavyofungua na kujua namna ya daktari wa kikweli mfano haabudu ng'ombe. Sasa ule udaktari wake unamsaidia nini? Akili yake kubwa aliyokuwa nayo mpaka akawa vile inamsaidia nini? Lakini wewe ukawa umefeli uko shule, pengine akili yako nzito kushika masomo, lakini Allah akakupa Uislamu akakuongoza katika njia. Ndio hii ni tawfik min Allah subhanahu wa ta'ala, hadha min Allah, hii ni fadhila kutoka kwa Allah. Kwa hata taa pia unaoifanya ni rehma yake Allah akakuongoza. Wa qawluhu wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, ay iqsim lana min al-yaqini, tugawie na sisi katika yaqini. Wa huwa tamamu al-ilm. Yaqini nini? Ni ile ilmu iliyotimia, wa kamaluhu, kukamilika, bi anna al-amra lillahi min qablu wa min ba'd, kuwa jambo lote ni lake yeye Allah kabla na baada.
Min qabl wa min ba'd. Wa annahu subhanahu yudabbiru umura al-khalaiqi kayfa yasha'u wa yaqdi fihim ma yurid. Na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hupanga mambo ya viumbe wake anavyotaka yeye na hupitisha na kukadiria anachokitaka. Ukiwa na yaqeen na hili, mambo mengi katika ya dunia yanayokupata masaib yawa ni mambo madogo tu mbele yako. Si kwa ati upatikana na misiba, waweza kupatikana. Ma yakunu sababan litahwini almasaib wan-nawazil allati qad tahullu bil insani fi hadhihi alhaya. Yaqini ambayo itakuwa ni sababu ya kukufanyia wepesi na kukupunguzia ule uzito wa majanga yanayokupata na misiba yanayokupata, huenda yakakushukia katika maisha yako ya mwanadamu. Waliyaqinu kullama qawiya, na hii yaqini kila ikiwa na nguvu zaidi fil insan, kwa huyu mwanadamu, kana dhalika fihi ad'a ila sabri ala albala, ni zaidi kusubiri kwake ile balaa na mitihani na umpata. Asema liya'lam almuqin anna kullama asabahu au afwan li'ilmi almuqin anna kullama asabahu inma huwa min 'indillah fayarda wa yusallim. Sababu ana ilmu, ajua kila kinachompata chatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hivyo aridhia na kujisalimisha amri, salimu amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini utaona baadhi ya kufara mara tu ghafla mtu amepanda juu ya jumba hivi ajitupa yuaflia mbali kunani, na wengine ni Waislamu wafanye hivi pia, kwa sababu ya dhaifu ya yaqeen katika nyoyo zao, kuwa pengine kweli amepatwa na msiba ama na mtihani, lakini ule mtihani kwa kukosa yaqini ndani ya moyo aona yeye aweza kupambana nao, yeye mwenyewe aweza kupambana nao, akang'ang'ana akang'ang'ana, akaona why me, wanasema hivyo, mbona mimi tu, wewe una nini wewe? Akikutajia kale kamtihani kake yeye akiona kikubwa, alafu akaja kwa mwingine akamwambia unajua mimi nina nini wewe, atajiona kumbe yeye hana chochote. Usione kwa una mtihani, wallahi katika mtihani wote ulionao kuna wengine wana mkubwa kuliko wako. Kama ule katika kidole kuna ule katika mkono, wewe unkatwa mguu, kuna wengine wankatwa yote miwili na mikono. Hakuna mtu ambaye hana mtihani dunia hii. Hii dunia ni nyumba ya mtihani. Lakini sasa ile mitihani kuikabili, muombe sana Allah akupe yaqeen. Na yaqeen ni kuwa wajua kila kinachokupata wewe chatoka kwa nani? Kwa Allah jalla fi'ala. Na una husnu dhanni kuwa ni kheri ndani yako, sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakadirii jambo isipokuwa ndani yake kuna nini? Kuna kheri. Mpaka akakwambia wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Hii aya ikumbuke kila wakati ukipatwa na msiba. Waweza kuchukia jambo ikawa ni kheri kwako. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah yuwajua, nyinyi hamjui. Wataka kheri, basi tulia tu, muachie mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayepeleka yale mambo. Umtegemee yeye peke yake subhanahu wa ta'ala, utakuta mambo yako sahali kabisa. Si kuwa upatwe na mtihani, wapatwa, lakini ile mitihani wapita tu, wapita mpaka utakapoondoka hapa duniani. Alhamdulillah, waondoka salama salmin, mustarih, sio mustarahu minhu. Na mtu aondoka duniani mustarih, msione ati kila anayekufa yapata tabu. Kuna mustarih na mustarahu minhu. Kuna wengine aondoka hapa duniani kwenye hizo tabu za dunia, enda kustarehe. Ndio katika dua ya Mtume sallam, wa as'aluka barada al-aishi ba'da al-maut, maisha ya raha kabisa baada ya mauti, watu wapata starehe kabisa. Qala wa qawluhu wamatti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, fihi su'alu Allah an yubqiya lahu as-sam'a wal basar wa sa'ira al-quwa liyatamatta'a biha muddata hayati. Hapa mnakomuomba Allah subhanahu wa ta'ala Akubakishie wewe masikizi yako na kuona kwako ni macho yako na nguvu nyingine, ili upate kustarehe nazo nguvu zako mpaka utakapoondoka hapa duniani. Akubakishie nguvu zako, sababu kila umri ukienda hivi vilivyotajwa vazidi kufanya nini? Kupungua katika mwili wa mwanadamu. Sasa wewe muomba Allah subhanahu wa ta'ala akubakishie nguvu zako, uwe waenda ni mtu mzima, lakini alhamdulillah yuwaona, asikia vizuri, azungumza vizuri. Sasa hii hali hii yahitaji dua, umuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akubakishie kusikia kwako, kuona kwako na nguvu zako. Na hapa haimaanishi kuwa utakuwa na nguvu kama ulivyokuwa kijana, lakini utakuwa na afadhali kuliko wengine kama wewe. Kuna watu utakuja wasalimia, mtu afikiria ni mzee wako, kumbe ulicheza naye, amekuwa mtu mzima kweli kweli, pengine atembea na bakora. Leo angalia watu kufika miaka 50, miaka yani hali yake waiona subhanallah, taabani taabani kabisa. Na akakutana na mwenzake ambaye ni rika lake, Allah subhanahu wa ta'ala amembakishia afya yake kwa vile vile. Sahihi, ataka dua, umuombe sana Allah akubakishie hali yako kama hiyo. وقوله واجعله الوارث منا، أي اجعل هذا التمتع بالحواس والقوة باقيا مستمرا بأن تبقى صحيحة سليمة إلى أن أموت. واجعله الوارث منا بمعنى kule kustarehe na hizi hisia zangu, kuona, kusikia na nini, na hizi nguvu zangu zibakie na kuendelea, zibakie katika siha, zibakie katika usalama mpaka nitakapofikiwa na nini, na mauti, niondoke nikiwa salama. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia hii baraka, utaiona kwa baadhi ya watu wako katika masahaba ambao walipita miaka 100 na yuko vile vile alivyo na nguvu zake, kama tuliwahi kusoma ile sahaba ambaye Mtume salama alimwombea hii dua kwa Allah ambakishie ile hali yake, kama akawa mpaka ana zaidi ya miaka 90, nywele zake ziko vile vile nyeusi, ndevu vile vile, yuko vile vile mzima, mtu mzima amuona yuko vile vile, kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kubakishia hali yako kama, lakini kama tulivyotaja yataka umuombe sana kama hii dua. Wa qawluhu wansurna afwan waj'al tha'rana ala man zalamana, ay wafiqna lilakhdhi bi tha'rina mimman zalamana, tuwafikishe kuchukua kisasi chetu kwa yule aliyetudhulumu, duna an nataadda, bila ya kupita mipaka, fanakhudha bitha'ri min ghairi dhalim, tukachukua kisasi chetu kwa asiyekuwa dhalim, iwe ni yule aliyetudhulumu. Na hili hukukatazwa. Wajazau sayi'atin sayi'atun mithluha, ikiwa mtu astahiki kulipwa kwa ule ubaya wake, basi umlipe kwa ubaya wake. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Ingawa mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala atuhimiza katika nini? Subra. Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Lakini sio kila anayefanya kosa husubiriwa. Utamwangalia yule aliyefanya kosa. Ikiwa ni mtu hajali, ona kuna watu kwa mfano amemgonga mtu, jamaa akamsamehe, akisamehewa ndio yuwazidi, peleka gari rafu kabisa, gonga mwingine kule. Sasa huo kusamehewa, afundishwe adabu, alipe kwa kile alichokifanya, kwa kile alichokifanya alipishwe. Sasa huu kulipishwa ni bora kuliko kusamehewa. Kwa nini? Kwa sababu asipofanywa hivyo atazidi kuendelea kuharibu. Kwa hiyo pia aangalie yule anayesamehewa nani, labda mtu mara ya kwanza ama nini. Na kadhalika kuna wale ambao wastahiki kulipizwa kwa dhulma wanazozifanya. Tufanya dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ruhusa kumlipa yule aliyekudhulumu vile vile. Sasa iwe kisasi chako kwa yule aliyekudhulumu, si kwa mwingine ambaye hakukudhulumu.
Wa qawluhu wansurna ala man adana ay uktub lana an-nasr ala al-a'da, bimaana tuandikie sisi nusra juu ya maadui zetu. Hii ni katika dua. Msiwasikilize wale wanaosema sisi kwa sisi tupigana kwa silaha, maadui tuwaponda kwa dua. Si dua tufundisha Mtume sallam kuomba dhidi ya maadui zetu bwana. Na ndiyo silaha tulionao kubwa, silaha ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, dua silaha kubwa mno. Kwani hivi wewe husomi kwa mfano katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliwanusuru vipi mitume wake? Si mitume wote waliosimama kupigana dhidi ya maadui zao, bali wengi katika mitume wa Allah, Allah mwenyewe ndio aliyewanusuru akawaangamiza maadui zao. Na una mfano mzuri kwa Musa alayhi salatu wassalam. Musa alayhi salatu wassalam alikuwa hana uwezo wa kupambana na nani? Na Firaun, taghia. Hana uwezo huo. Hakusimama akasema basi mimi na hivi na wacha fanyeni maandamano jamaa, ama tuongoje ngoje tuwavizie tuwaulie mbali wale watu wa Firaun wale pole pole, tuwapokonye silaha wale askari wake, alafu sisi kuna chochote katika alofanya, kufanya chochote katika. Sina uwezo, nitafanya nini? Sina uwezo wa kuweza kupambana naye. Allah subhanahu wa ta'ala kamnusuru. Walaqad mananna ala Musa wa Harun. Allah kawapa neema ya kuwapa utume Musa na Harun. Na pia katika wanasarnahuma, tukawanusuru. Au wanusuru vipi? Au wanusuru kwa kumwangamiza yule adui yao Firaun. Yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala kwa njia zake alizozipanga akamwangamiza Firaun. Na Firaun alikuwa na jeshi si mchezo, mpaka kufanya kibri cha kusema ana rabbukumul a'la. Kufanya kibri hicho, ujue ana jeshi chini yake laki sawa sawa, lakini Allah akamwangamiza. Nuh alayhi salatu wasalam walivyozidi watu wake kumfanyia uovu, na anasema Rabbi inni maghlubun fantasir, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Akamwomba Allah subhanahu, mimi mmeshindwa ya Rabbi, fantasir, naomba nusra yako. Basi kwisha nusra ya Allah, ngoja uione. Allah akamnusuru. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر. Allah akambeba katika chombo cha mbao na misumari. Tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufir. Allah akamnusuru. Kwa dua ni silaha kubwa, mitume wa Allah waliitumia hii silaha. Wansurna ala man adana. Na katika sura al-Baqara, anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. وقوله ولا تجعل مصيبتنا في ديننا أي لا تصبنا بما ينقص ديننا ويذهبه من اعتقاد سيء أو تقصير في الطاعة أو فعل للحرام. بمعنى ومومب الله سبحانه وتعالى isikupate upungufu katika dini yako, ikawa italeta upungufu katika dini yako, katika itikadi mbovu, katika upungufu kwenye taa na kufanya haramu. Wadhālika li'anna al-musibata fi ad-dini a'zamu al-masa'ib wa laysa 'an ad-dini 'iwad. Allahu akbar. Khilafu al-musiba fi ad-dunya. Msiba katika dini ndiyo msiba mkubwa. Hakuna msiba mkubwa kama msiba katika dini. Ukimwona mtu amepotea katika dini, wallahi yasikitisha sana ile hali yake anayokuwa nayo, sababu hakuna msiba mkubwa zaidi kama msiba mtu kupatwa msiba katika dini yake, sababu dini haina badala. Dunia ina badala, ukifutwa hapa kazi uweza kuandikwa kwingine, umekosa hapa utakwenda kwingine utapata dunia. Lakini dini umeikosa, wewe kwisha bwana, wallahi kwisha. Dini kitu adhimu, mtu asikichezee, wallahi usichezee na dini yako.
Na ndio maana ukaona salaf walikuwa na takhawuf sana watu kukaa na ahlul bid'ah. Kwa nini? Kwa sababu ile, nikupe mfano wa kiakili, kama una dhahabu umeketi kwenye shimo la choo waichezea, warusha rusha, aweza kuanguka hii, halafu shimo lako lile letu la zamani lile, ukienda si hii ya sasa iweza kutia mkono ukatoa, haija kwenda mbali. Wewe wachezea kwenye vile vya zamani vile vya mawe mawili vile, warusha rusha dhahabu pale, ndio sawa na kwenda kwa khurafi wamsikiliza, wacheza na dini yako wewe. Allah amekupa wewe sunna, wenda kutafuta balaa. Chunga baba, dini yako ghali. Angalia, inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Wana maana makubwa sana wakisema hivyo wanaoviona, sababu dini yako ni kitu ghali. Na leo subhanallah, mitandao hii ina balaa ya kuletea duatu sui mpaka juu ya kitanda chako. Ngoja nimsikize huyu asema nini. Wasikiliza tu. Shubha imeingia katika moyo wako. Hii sasa jawabu lake nini? Mara ya kutia dhiki, mara labda pengine yale ninayoyafuata mimi makosa, hii ndio sawa. Kumbe ni shubha, ndio ushapotezwa, ushakwenda. Ndio pale bwana, hii kama ambaye wazama yani. Sasa hii vipi? Jawabu lake nini hili? Nani aliyekuambia usikilize kuanzia mwanzo? Wewe hujui kama dini yako ni ghali wewe. Funga masikio yako hii. Funga masikio yako haya. Wasikilize wale watakao kueleza kwenye haki. Waweza kwenda kuswali Ijumaa msikiti wako mtaani huko, watu hawajali wale makhatibu nani wanaoleta. Hakuna baadhi ya misikiti yoyote anayekuja asi njoo bana wakaribishwa. Kwa nini? Kwa sababu yaonekana kwenye mitandao, avuta mavideo yale na nini, kana yule jamaa aletwa pale, umekaa wasikiliza wewe. Ukitoka pale umetoka na shubuhat nyingi. Ewe sasa hizi utazijibu vipi? Ndio wenda sasa. Alhasil, dini yako ghali sana, dini yako ni ghali sana, hakuna badala yake. Usiichezee. Mtu akwambie chochote si dini. Wajua twende tu pale, twende kwa baba wewe niache. Alhamdulillah niko salama, moyo wangu baridi, na swali, nafanya ibada zangu, nimesoma ibada zangu, nazijua vizuri, alhamdulillah. Ikiwa kuna mtu wa sunna nitakwenda kukaa chini nisikilize. Hakuna mtu wa sunna achana naye, sije ukanichafua akili yangu. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina, ay la taj'al akbar qasdina wa huznina li ajli ad-dunya. Usijalie malengo yetu makubwa na huzuni yetu yote iko kwenye nini? Kwenye dunia. Lianna man kana akbar qasdihi ad-dunya fahuwa bima'zilin 'anil akhirah. Sababu ikiwa mtu malengo yake makubwa yeye ni dunia, yuko mbali kabisa una akhira, hana haja na akhira. Yeye afikiria dunia tu, akikaa yeye afikiria dunia tu. Ndio pale akija akipata hasara aweza kumuona mtu ashika kichwa hivi. Kuna mmoja alipata hasara fulani, basi kawa tembea tembea, utafikiri ule mkono mbandikwa kwenye kichwa, tembea tembea hivi. Wallahi alazim, dunia hii ukiifanya ndiyo hamu yako, ukiamka ufikiria dunia, wewe una umaskini tu mbele ya macho yako. Wallahi, man kanat ad-dunya hammuhu, yani huna hamu yako isipokuwa ni dunia. Ja'ala Allahu al-faqra baina aynayhi, Allah ataujalia ufakiri mbele ya macho yako hapa. Lakini angalia ukiwa fikra yako kwenye akhira, hata ukiwa huna wewe wakumbuka do nitakufa, naweza kufa sasa hivi. Sasa natakia nini mimi? Kama naweza kufa sasa hivi, hata nikikosa nini kwani? Ukawa wakumbuka akhira, umpata kile ulichokipata, yani ngazi yako kuelekea wapi? Akhira pia. Wakitumia katika njia ambayo itamridhisha nani? Allah jalla fi'ala subhanahu wa ta'ala. Maana dunia isiwe ndiyo hamu yako yote. Hii dunia nini akhi? Sasa hatari mbaya zaidi, mbaya zaidi umpate talib ilm alafu akbar hamihi dunia. Talib ilm. Sasa ikiwa wewe daktari mgonjwa, utawatibu watu vipi? Ikiwa wewe umeiweka dunia mbele pale, kazi yako kuangalia tu yule ana kipi, yule ana kipi.
Basi nenda kuna kozi kule za hivi na hivi, soma ufate dunia, sio usitumie dini katika kutafuta dunia yako, wapata dhambi bure ya nini? Nenda kasoma mambo ya kidunia, tafuta mubah, si haramu. Lakini sasa wewe wataka mansib imama na nini na kuwaidhi watu, na alafu wataka ile ile ndio iwe njia yako kufanya nini, ya kupata senti, ndio tupata taabu sisi. Kuna wakati na watajia huu mfano wa akhu akinisikia ataelewa na mkusudia yeye. Kuna wakati kuna ndugu yetu mmoja alikuwa atafuta imamu salafi, tafuta imamu kwa kijana, mimi bwana alikuwa anatafuta mahali niswalishe na nini. Ah, nenda bwana. Kapelekwa. Kifika kule wakakubaliana kila kitu sawa, nyumba ile pale, mshahara wako ni hivi. Sasa pale msikitini pamekaa kimya, na watu hawajazoea msikiti ya sunna kwa hivi. Bwana mvipi siweke weke darasa angalau wakumbushe watu hadithi moja mbili pole pole, hata kama ni dakika 5 watu wasikilize wafaidike. Asema mwanzo nataka kikao mimi na kamati ya msikiti. Kana kamati ya msikiti akasema, wajua hapa mimi nimekuja napewa mshahara wa kuswalisha tu, khutba hata sijawachaji nyinyi. Unafahamu? Khutba hajaiweka pale. Sasa alafu muongeza na darasa na sijui kufundisha watoto Qur'ani hapa msikitini hapa. Itabidi tukae tena tupangeni. Wajua nyinyi Waislamu nyinyi, asema hivi, nyinyi Waislamu nyinyi mwapenda bure sana. Jamaa akamwambia usiendelee, sisi Waislamu na wewe aondoka. Ndio ikawa jalsa ya mwisho. Akhir piga simu, vipi bwana, huyu jamaa naomba mfukuze leo si kesho, leo. Mpe mpe mpe, haya nenda. Sasa ikiwa huyu ndiye daktari yuko hivi, au aloketi chini wewe vipi? Ndio mwaona misikiti mingine zile khutba zapiganiwa. Kwa nini? Kwa sababu akimaliza ana sahani ya biriani kwa bin Agil pale, na mtu ana kama tenga mbili hivi asitia mfukoni. Usipomwita siku mbili tatu hivi, mbona bwana unisahau? Hatukusahau bwana, si riziki yako. Mama na kuna foleni hii balai. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina, isiwe hamu yako kubwa wewe ni useme nitakula wapi bwana. Allah atakujalia riziki yako, lakini kufanya kuwa dunia ndio kila kitu wewe. Hata ukifanya jambo lako la akhira wewe wataka nini? Dunia. Hii balai, wallahi mtihani. Qala وفي هذا دلالة على أن القليل من الهم مما لا بد منه في أمر المعاش مرخص فيه. Kwa hivyo ikiwa hii kuna dalili hapa kuwa mtu akiwa na hamu kidogo, ana dhiki kidogo katika jambo lake la maisha kidogo, hii haikukatazwa, maanake ni kawaida ya binadamu, labda pengine za kupatwa na dhiki fulani nani, lakini isiwe akbar hammik ni dunia. Bimaana ikitokea kuwa mtu ana hamu, amepatwa na dhiki kidogo katika mambo ya dunia, nifanye nini hivi, haya yapatikana kwa kila mwanadamu, lakini isiwe hamu yako yote, wewe fikra yako yote ufikiria nini? Wafikiria dunia tu. Wallahu almusta'an. وقوله ولا مبلغ علمنا أي لا تجعلنا بحيث لا نعلم ولا نفكر إلا في أحوال الدنيا. Usitujalie kuwa sisi hatujui wala hatufikirii isipokuwa mambo ya kidunia tu, akili yetu zunguka kwenye dunia dunia dunia, mwanzo mpaka mwisho dunia. Usijalie hivyo. وقوله ولا تسلط علينا من لا يرحمنا أي من الكفار والفجار والظلم. Usitusalitishie sisi yule ambaye hata tuonea huruma katika makafiri, watu waovu, watu wa dhulma, akasalitishwa juu yako akakudhulumu mtu, wamuomba Allah sijalie hilo. وبهذا ينتهي الكلام على هذا الدعاء العظيم وهو من جوامع كلم النبي صلى الله عليه وسلم. Hapa ndio tumalizia mazungumzo kuhusu dua adhim katika jawami' al-kalim, bimaana maneno machache yamekusanya mambo mengi sana. Wabihi miskul khitam, tumalizia kwa uzuri na hii dua. Wa sallallahu وسلم على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم. تسمى اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم. Muda umesonga, kama kuna.